Thamani ya kitu anaijua mwenyewe ambaye anakijali kile kitu. Yaani thamani ya kitu anajua mwenyewe yule ambaye anakijali kile kitu. Leo hii ukiniletea ndizi na pesa, mimi nitachukua pesa. Lakini fanya mtihani mmoja, nenda sehemu ambao wapo nyani, wawekee burungutu la pesa kama bilioni 5, weka pale, alafu weka na ndizi 10 au ndizi 20, alafu utaona nyani watakimbilia wapi? Wataenda kwenye pesa kuchukua pesa au watachukua ndizi? Automatically watachukua ndizi. Kwa sababu gani? Wao hawajui kuwa pesa inaweza ikapatia ndizi zaidi ya zile 20, lakini wangejua ndo wangeona uthamani wa ile pesa. Kwa maana hiyo uthamani wa kitu anakiona yule mtu ambaye mwenyewe anakitafuta kile kitu na anakijua kile kitu. Basi unaweza ukafanya kitu kikubwa sana, lakini uthamani wake ukauona wewe mwenyewe, wengine akaona umefanya kawaida tu, na mpaka ukashangaa.